Nayo kilisilele mama yahitaji kubembelezana.
Lengo kuu la sisi kukutanika hapa ni kuweza kuadhimisha miaka 63 ya uhuru wetu wa Tanganyika, sasa hivi ni Tanzania, ambao tuliupata kupitia viongozi wetu waliotutangulia kupambana na kufikia hapa tulipo. Na wakati ule kutokana na juhudi zilizowekwa, waliongozwa kuhakikisha kwamba bendera imefika Mlima Kilimanjaro, na ni katika kuhakikisha kwamba tunasimika ule uhuru wetu ili tuweze kuendeleza ipasavyo.
Mlima Kilimanjaro umebeba historia kubwa sana, kwani nchi yetu ilipopata uhuru tunatambua kuwa Mwenge wa Uhuru pamoja na bendera ya taifa vilipelekwa kwenye kilele cha mlima huu. Hii ilikuwa ni ishara kubwa kuwa taifa letu lipo huru. Kwa hiyo upandaji huu umeendelea kufanyika na umeenda mbali zaidi kwa kuwashirikisha Watanzania wote, ikiwa ni sehemu ya kuenzi historia hii, lakini pia kuonyesha uzalendo na kupenda kutembelea vivutio vyetu vya utalii. Na kama tulivyosikia kwamba sasa sio Watanzania peke yake, kampeni hii imeenda mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. Tunawapongeza wale ambao wamejitokeza kuungana na sisi katika tukio hili muhimu.
Kwa nafasi hii nipende kuishukuru serikali, hususani Mheshimiwa Rais kwa jitihada kubwa za kuimarisha utalii nchini Tanzania kupitia Royal Tour pamoja na mambo mengine mengi yanayoyafanya kwenye utalii. Pia niweze kuishukuru sana hifadhi ya Mlima Kilimanjaro, pia TANAPA kwa kutuamini na kuendelea kutupa nafasi hii ya kupeleka Watanzania na wasio Tanzania katika safari hii ya kwenda kusherehekea uhuru wa miaka 63 ya Tanganyika kileleni.
Lengo hili la kuadhimisha kila mwaka ni kutuleta pamoja katika kuhakikisha kwamba tuna hiyo kumbukumbu, lakini ni kuendelea kushirikiana katika kuenzi na kuenzi yale ambayo tuliagizwa na viongozi wetu wakati ule. Na niseme Mwenyezi Mungu ametubariki, tumeendelea kuenzi uhuru wetu, na sasa hivi nchi yetu ni nchi huru, kuna amani, tunaongea lugha moja ya Kiswahili, tunaelewana, na kwa maana hiyo tunaendelea kushirikiana na kwetu kuna amani.
Hongereni sana tafadhali, naomba wote tusimame tupige makofi. Mfalme kamanda wa Sana tafadhali, naomba wote tusimame tupige makofi.